Tuzungumze kidogo kuhusu mnyambuliko wa vitenzi. Nyambua. Kunyambua ni kurefusha ama kufupisha. Unarefusha kwa njia ya kujenga neno jingine kutokana na lile ulilopewa. Unafupisha kwa lengo la kujenga neno jipya kutokana na lile ulilopewa. Kwa hivyo tunaposema mnyambuliko wa vitenzi, tuna maana ya kusema ni urefushaji wa neno, hasa kitenzi, ili kuunda neno jipya. Vile vile tunaweza kusema ni mbinu ya kuongeza kiambishi kwenye mzizi wa kitenzi ili kuunda neno jipya. Na kumbuka, tunaponyambua vitenzi, unarefusha kitenzi, unabadili maana. Katika kunyambua vitenzi kuna minyambuliko ambayo imependekezwa na tunasisitiza minyambuliko hii izingatiwe. Minyambuliko hii ni kama vile kauli ya tenda. Tenda ni tekeleza, soma, kata, piga, funga. Kuna tendana, pigana, fungana, sukumana, katana. Tendeka, katika, pigika, sukumika. Kuna tendua. Hii kauli ya kutendua ni kauli ambayo ni lazima tuwe makini tunapoizungumzia, tunapofundisha kama sie walimu, tunapofundishwa kama sie wanafunzi. Choma chomoa, dunga dungua, chopeka chopoa, fumba fumbua, funga fungua, ziba zibua, anika anua na kadhalika. Kuna kauli ya tendea, somea, pigia, pikia, katia, andikia. Kuna tendewa, somewa, andikiwa, pikiwa, pigiwa, fungiwa. Kuna kutendeana, amenitendea nami nimemtendea, amenisomea nami nikamsomea, tumesomeana, amenikatia nikamkatia, tumekatiana au tunakatiana. Ingawa naomba vijana muwe makini, maana Kiswahili mlichozoea mitaani, tunaposema katia au katiana, akili zenu zinapaa zinakwenda kwingineko. Tunaposema katia au katiana, tunachomaanisha hapa ni kwamba nina mkate nimekukatia, wewe una keki umenikatia, kwa hivyo tumekatiana, na wala sio vile mnavyofikiria katika hiyo simo mnayozungumza. Tendesha, pigisha, andikisha, somesha, fungisha, sukumiza. Kwa hivyo katika kauli ya tendesha, walimu naomba tuwe makini. Ndio kwa maana siogopi kupendekeza kamusi ya karne ya 21, kwa sababu tunaonyesha ni kwa nini na ni wakati gani ambapo kitenzi katika kauli ya kutendesha, ni wakati gani silabi inageuka na kuwa za na ni wakati gani inastahili kuwa sha. Kwa mfano, imbisha, laza, lisha na kadhalika. Tendeshwa, walibebeshwa, walisukumizwa, waliimbishwa, walilazwa na kadhalika. Ninachoomba walimu tuwe makini na kauli hizi. Kuna kauli fulani ambayo tumezoea kuita kauli ya tenda tenda. Naomba mbali na kuiita kwamba ni kauli ya tenda tenda, vile vile tutambue kwamba kuna vitenzi radidi, vitenzi ambavyo vina uzoefu wa kutokea: cheza cheza, cheka cheka, ruka ruka, imba imba na kadhalika.
Shoga na kutumia, hata ukinilaumu wako nishamchukua. Pokea chako kibomu, shoga na kutumia, hata ukinilaumu wako nishamchukua.